Mwalimu, mbele yako ni waandishi wa habari. Tunataka kufahamu tu maendeleo ya timu kuelekea katika mchezo wa pili wa Champions League barani Afrika. Kikosi kikoje, hali yake, kuna wachezaji utawakosa na vitu vinginevyo.
Asante sana. Lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huo mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu, mnakwenda kukutana na De Augusto kwa mara ya pili.
Ndio.
Awali ulikuwa unaenda kukutana nao, ulikuwa hujakutana nao.
Ndio.
Safari hii unaenda kukutana nao, kwanza wazungumzi ni wa namna gani na unataraji kuwa na mchezo wa namna gani katika mchezo huo wa marejeano?
Kwanza nikiri ni kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kwa kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu, inakupa ugumu kiasi gani kuona kwamba ama urahisi kiasi gani, maana kuna side effect nzuri na mbaya. Kiasi gani kuona kwamba mchezo unaofuata ni mgumu na wiki moja baadaye tena kuna mchezo ambao unaofuata ambao pia utasimamisha nchi, Simba na Yanga.
Tutafune karanga kwanza alafu tupige mruzi.
Maana yake nini kwa sioelewa?
Maana ni kwamba tuna kazi ambayo iko mbele yetu. Mechi ya Yanga na mechi ya Agosto, ipi iko ya kwanza kwanza? Sasa naweza kuzungumza mechi ya baada ya wiki nyingine? Ndio maana yangu.
Kiufundi kubadilishia labda wachezaji.
Ndio labda unielewe vizuri, nasema hivi. Sasa hizi focus yetu sisi sasa hivi ni mchezo wetu ulioko mbele yetu. Na mchezo ambao uko mbele yetu sasa hivi ni Agosto ya Rwanda. Na ndio mechi muhimu sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapata matokeo mazuri ili kuingia kwenye group stage. Baada ya hapo, hilo nalo litaka wewe. Ndio nalo litakuwa na wakati wako kuzungumzia. Ndio maana nakwambia siwezi kutafuna karanga kunapiga mruzi.
Sawa mwalimu, msimu uliopita Simba kwenye michuano ya Champions League aliishia hatua kama hii, akiwa ametoka ugenini, Jwaneng Galaxy alimfunga, pia aliporejea hapa matokeo yakawa tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Naam.
Hii inakupa pressure kwenye mchezo wa siku ya Jumapili ama umeandaa kwa namna gani?
Si kwamba inanipa pressure, lakini mimi naamini binadamu yoyote anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba kama za Simba ilifanya makosa katika mchezo huu ambao umeutaja. Kwa hiyo kama binadamu wanajua kabisa walikosea wapi, nini kilichofanya mpaka wakapelekea kukosea. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba binadamu anajifunza kutokana na makosa, na naamini Simba amejifunza kutokana na makosa hayo. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho tutahakikisha kwamba yale makosa yaliyopelekea yakatokea matokeo yao yasifanyike tena, ili mwisho ya yote basi tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Chochote cha
Kulikuwa kuna ingizo la Ouattara kwenye kikosi, lakini baadaye akapata majeruhi na bado anaonekana kama sio sehemu ya chaguo lako, ama ni nini kinachopelekea Ouattara kutokuwa na nafasi katika kikosi chako?
Kwanza niombe radhi, uniombe radhi.
Na kutaka radhi.
Wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wa Simba.
Kwa yoyote anayepata nafasi ya kuitumikia Simba ni wakati wa kutumikia Simba. Kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba atatimiza wajibu wake kuitumikia Simba. Kwa hiyo ukisema huyu sio chaguo langu, sio chaguo langu, ushaona kuna wamecheza 10. Wamecheza 11. Sasa yule mwingine nimemtoa timu gani? Lipuli. Si wa Simba yule? Mimi sina ubaguzi na wala siko hivyo. Na mpira uko hivyo. Wachezaji wote wa Simba wana haki sawa. Kila ambaye atapata nafasi ya kucheza basi atatimiza wajibu huo atatimiza wakati huo kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo hakuna swala la huyu sio yuko kwenye mipango yangu wala nini. Sio kweli. Wachezaji wote ni wachezaji wangu, kwanza ni vijana wangu na wenyewe hata ukiwauliza watakwambia. Kwa hiyo toa hiyo dhana, sitaki kuona dhana potofu kama hiyo na haipendezi. Mwingine anaweza akaichukua akaifikiria anavyotaka. Niwaambieni tu wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wangu, ni wa vijana wangu, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports wakati wowote, na yoyote atakayepata nafasi hiyo basi amini atatimiza wajibu wake.
Kisaikolojia labda.
Asante mwalimu.
Inatosha jamani.
Inatosha.